Natayarisha, mi ni mwongozaji, mwandishi na pia na edit.
Okay.
Yeah.
Vyote unafanya.
Vyote na sana.
Na asante kwa kututembelea, lakini tunapenda kujua kuhusiana na filamu ya Binti. Filamu ya Binti itakuwa inahusu nini au imebeba maudhui gani?
Ndio.
Filamu ambayo unatarajia kuizindua leo.
Ndio.
Ehe, karibu.
Asante sana. Filamu ya Binti inahusu maisha ya wanawake wanne ama binti wanne. Wa kwanza anaitwa Tumaini ambaye ndio tuseme yeye ndio mdogo. Anapitia changamoto katika kujaribu kukuza biashara yake, katika kujaribu kutoka. Watu wanakuambia kutoka. Wa pili anaitwa Angel ambaye yeye ametoka kwa kiasi fulani, ana biashara yake, anauza nguo hizi za harusi, bridal wear, lakini yeye na boyfriend wake wana matatizo ya mahusiano. Kwa hiyo kwa nje ukimuona amependeza, ni mzuri, anajulikana, yani ni mtu ambao unaweza ukamwangalia ukasema wow, natamani niwe kama huyo, lakini ile nyuma ya pazia maisha yake yako tofauti kabisa.
Okay.
Watatu anaitwa Stella na yeye ni mke. Yeye na mume wake wanapendana sana, lakini wamekuja kukwama kwenye kupata mtoto. Kwa hiyo yeye anapitia changamoto hiyo ya kutoweza kupata mtoto na jinsi gani inavyoleta issues tuseme kwenye mahusiano yao.
Tofauti ya
Na wa mwisho kabisa anaitwa
Hivi tulisema wanne?
Rose, yeah.
Okay.
Wa mwisho anaitwa Rose ambaye anapitia changamoto za yeye ni mama sasa. Na moja kati ya mtoto wake ana uhitaji zaidi. Kwa hiyo wote, kila mtu ana changamoto yake ambayo anaipitia.
Sawa, nataka kujua utofauti wa filamu ya Binti na filamu nyingine za Kitanzania ambazo tumezoea kuziona, ambazo zinatajwa kama hazina ubunifu mwingi kiasi kwamba unaweza ukaiangalia lakini baada ya muda ikakuchosha ukaamua kuiacha au usipate hamu ya kuendelea kuangalia zaidi.
Ndio. Ndio. Oh, filamu ya Binti cha kwanza imetengenezwa kwenye standard ambayo inaweza kusema ni international. Tayari imeshaingia kwenye Pan African Film Festival ambayo iko Los Angeles, Marekani. Na pia sasa hivi tuko kwenye New Africa Film Festival ambayo iko DC, Marekani.
Wow.
Kwa hiyo sisi tumetengeneza ni filamu ya kiwango cha kimataifa. Number one. Number two, sisi ambao tumetengeneza filamu, mimi pamoja na wabinti wawili, Angela na Linda Ruhinda ambao wana Black Unicorn Studio, wote tumesomea. So Angela yeye alisomea Marekani, LA alisomea screenwriting, mi nilisoma New York na nilisomea filmmaking. Kwa hiyo sisi sio watu ambao tuseme kwamba tumekurupuka kwenye hizi kazi. Tumesomea, na kwangu mimi si filamu yangu ya kwanza, nilishafanya Mkwawa, nimeshafanya Homecoming, nimeshafanya The Team television series, kwa hiyo yani sio kwamba ni mara yangu ya kwanza mimi kudirect au kuproduce. I've been directing and producing toka mwaka 2005. 2005.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo ni mkongwe.
So I think naweza nikasema kwamba utofauti ni kwamba kwanza watu ambao wamefanya hiyo kazi wameisomea. Na standard ambayo tumeifanya ni ya kimataifa. Cinematographer ambaye tumemtumia pia ametoka LA, post production imefanyika Marekani na pia imefanyika India. Kwa hiyo ni tofauti kabisa kabisa. Ingawa tumetumia.
Haya, pamoja na hayo yote, sijui post production nani, waigizaji ambao wako ndani ya Binti hao nao wametoka wapi na ni kina nani?
Ndio. Hapa hapa nyumbani.
Ehe.
Ni Bertha Robert, ni Godliver Gordian, ni Magdalena Munisi na ni Helen Hartman. Na wote ni wasichana wa hapa hapa nyumbani.
Mmezingatia nini kuwachukua hao mabinti? Godliver namjua, nimemwona kwenye series nyingi nadhani za Kitanzania na anafanya vizuri.
Yes. Yeah, yuko kwenye series. Yeah, na pia alikuwa kwenye sana. Sisi tunazingatia kipaji.
Okay.
Kwa hiyo watu ilibidi waje kwa audition, ingawa Godliver nimeshawahi kufanya naye kazi kwenye Homecoming, filamu yangu ya kwanza, lakini pia nilimwomba tena afanye audition kwa sababu lazima mtu wa audition tuone kama kweli anakaa kwenye hiyo nafasi. Na sisi kusema la ukweli, lazima ufuate script. Sisi script yetu inaandikwa kimataifa, ina ukurasa 90. Kwa hiyo movie ina muda wa lisali moja na nusu. Yes, like these are international standards ambazo tunazifuata. So Unajua hatuwezi kufanya kazi na mtu ambaye anashindwa hata kukariri script. Anataka aingie, yani aanze tu, kwa hapa mimi nacheza nini? Unaambia cheza kama mama. Haya, hamna kitu kama hicho. Yani unakaa unaelewa script yako, unaelewa character yako, unazama ndani ya script yako na character yako. Na tumepata bahati sana kwa sababu hao wanawake wanne wote they're amazing.
Na unafikiri ni nini ambacho kinakwamisha filamu zetu za Kitanzania?
Kusema la ukweli, mimi nadhani kwamba ukiangalia matatizo yote mengi yanarudi kwenye upande wa hela. Kwa sababu filamu zinahitaji muda kuzitengeneza. Sisi wenyewe obviously 2020 ilikuwa na majanga majanga, lakini 2019 ndo tulishoot. Kwa hiyo imetuchukua miaka miwili mpaka kuja kufikia hapa tulipo.
Miaka miwili.
Films take time, kuandika inachukua muda mrefu, kufanya rehearsals pia. Kwa mfano mimi nafanya rehearsals kabla sijaingia kushoot. Rehearsals zenyewe ni wiki 6 kabla hatujaingia.
Eh?
Yeah. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo kuna vitu nafuata ambavyo inachukua muda kushoot pia imechukua mwezi mzima. So these things they take time. Na mara nyingi sasa ili kitu uweze kufanya, yani uweze kutumia muda wote huo, ina maana kwamba pia unahitaji hela.
Ndio.
Yes. So I think hiyo ndio kitu cha kwanza ambayo inakwamisha filamu zetu nyingi, na sio za hapa tu, hata zote za duniani. Ni hela, hela, hela.
Sawa, kwa kuwa unaelekea pia pale Dadas, tuambie kuhusiana na uzinduzi wa filamu hii.
Ndio.
Umeniambia kwamba inafanyika leo.
No, actually uzinduzi ulifanyika Women's Day, tarehe 8 mwezi wa 3.
Okay.
Lakini leo inaingia theaters.
Okay.
Kwa hiyo kama yani iko tayari, iko sokoni, kwa mtu yeyote anaweza kwenda kuitazama. Kama uko Dar es Salaam unaweza kwenda City Mall, Dar Free Market, Mlimani City. Kama uko Arusha unaweza kwenda A Mall au Njiro Complex. Kama uko Mwanza unaweza kwenda Rock City Mall. Kama uko Dodoma ni PSSF Plaza, alafu Majestic Cinema Tanga.
Nimeona pia mgeni wetu ambaye alitakiwa kuwepo hapa ambaye kapata dharura, Madam Rita, nimeona pale kwenye page yenu ya Instagram yuko pale.
Yes, yes.
Ni nani kule kwenye filamu ya Binti?
She has a small role, anacheza kama daktari.
Okay.
And she did it perfect.
Kafanya vizuri.
Huwezi kuamini, mtasema ni huyu huyu tunayemjua.
Next time nichukue na mimi. Mimi nitakuwa mwalimu wa wanafunzi wa chekechea.
Karibu sana.
Wanafunzi wa nursery nipeni pale. Sasa wakati tunamaliza tulikuwa na mada yetu hapa, tunazungumza na Bwana Jimmy hapa. Tukasema kwamba ni mada ambayo inahusiana na masuala ya mahusiano.
Ndio.
Wewe unaandika filamu, na haya mambo pia huwa mnakutana nayo au mnayatumia pia kutengeneza filamu zenu.
Ndio.
Hivi unaweza kuendelea kumpenda mtu ambaye amekusaliti kimapenzi? Inawezekana alichepuka ama hata ulimfumania kabisa. Unaweza kuendelea kumpenda na kuishi naye. Inawezekana akawa ni mume au inawezekana akawa ni mpenzi au mchumba ambaye tayari mlishafika hatua fulani.
Ndio. Hiyo ni ngumu kidogo. Nadhani inategemea na circumstances.
Kama
Inategemea na circumstances. Okay. Nyinyi wenyewe kwenye uhusiano wenu, hiyo kitu ya mchepuko and stuff like that, is that the, nisemeje, kila mahusiano yana sababu za watu wawili kuwa pamoja. Okay? Tofauti tofauti.
Ndio.
Siwezi kusema ni mbaya, siwezi kusema mzuri. Unajua kuna mwanamke mwingine unaweza kukuta yuko pale kwa ajili ya hela. Yeye mambo ya mchepuko mtu utajijua mwenyewe. Hajali. Kuna wengine wako pale kwa ajili ya mapenzi. Hiyo labda mtu kama huyu anaweza akaumia. I think inategemea na circumstances. I don't think kwamba ni kitu ambacho unaweza kusema ndio au hapana. Labda uniulize mimi kama Seko mimi.
Kama wewe sasa.
Mimi kama mimi.
Maki ukulipa jibu kwenye hilo la mwanzo.
Aha. Labda kwangu mimi naweza kusema ya ikawa ngumu. Ingeweza kuwa ngumu kwa sababu trust ile ikishavunjika sio rahisi kusema kwamba utaweza kukaa na mtu ambaye humwamini tena. Kwa sababu kila kitu ambacho atakuwa anakuambia baada ya hapo utakuwa unakiona kama anaongea ukweli. Hata akisema kwamba mimi natoka sasa hivi naenda kununua chips hapo barabarani, utasema anaenda kweli kwenye chips. Huwezi kuishi hivyo.
Mna watoto unakuta tayari mshajenga familia.
Unaona sasa hizo circumstances sasa ndo unaanza kuzileta hizo circumstances ambazo nilikuwa nazungumzia. Kama kuna watoto pia, again, hiyo ni kitu ambacho mtu inabidi sasa uanze kuwaza, uko pale kwa ajili ya watoto, mko pale kwa ajili ya Unajua hizi circumstances zinakuwa zinatofautiana sana. Yeah.
Haya bwana. Sisi tutakuja kusikia pia na msikilizaji wetu anasema nini kuhusiana na hilo.
Sawa.
Lakini ni vitu gani ambavyo mabinti watavipata, cha mwisho ambacho unatuachia kama ujumbe, ambavyo watavipata kama kuwaletea matumaini mapya kwenye maisha mabinti ni nini?
Ndio. I think kikubwa ni kwamba mtu usione kwamba circumstances zako ni kwamba uko peke yako. I think ni vizuri kwamba hata hivi mnavyofanya kwa mfano kwenye redio, kwenye TV, ili kujua kwamba I'm not alone. Okay, kuna wengine pia wanapitia hivi vitu na pia wameweza kupita. Hawajaweza kukwama, wamepita. So wamevuka.
Wamevuka.
So I think that's the main message. Na pia I think mtu uridhike na maisha yako.
Okay.
Usiwe rahisi sana kutamani maisha ya mtu mwingine kwa sababu umemuona labda yuko hivi na hivi, labda kaka, labda kapendeza, labda ana gari nzuri, labda na hiki or anything. I think kila mtu kuna kitu ambacho anapitia. Hata ukiwa unaishi wapi, hata ukiwa Beyonce, hata ukiwa mtu yoyote, kila mtu ana lake ambalo analipitia. Kwa hiyo mudu mzigo wako mwenyewe.
Asante sana Seko Shamte kwa kupita hapa.